Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim wa ba'd. Wapenzi watazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakaribia sasa ukingoni mwa sikukuu ya Eid. Allah Allah, tujitahidi sana inshallah kufanya kichinjo. Watu wajitahidi sana wafanye kichinjo wale ambao wana uwezo, na kama hauna nafasi ya kuchinja, chinjisha chinjisha, alafu omba dua zako. Fanya chinjo, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba kwa kichinjo hiki nami unichinjie madhambi yangu na makosa yangu mengi. Lakini sambamba na hilo pia muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie Mwenyezi Mungu, shida zangu zimekithiri na kesi, kupitia kichinjo hiki ichinje kesi yangu ya Arhamar Rahimin. Lakini pia muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Rabbi, dhiki zimeniandama, madeni, chinja madeni yangu baada ya kutoa kichinjo hiki, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako, chinja mnyama, sali raka mbili salatul haja. Alafu ukisali salatul haja, baada ya sala yako hii omba dua zako, alafu pia azmia kuchinja. Inshallah kheri, itakiwa tujipendekeze sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sambamba na hilo, siku ya Eid ni siku ya kufurahi, tujitahidini sana inshallah kheri, tufurahi, tusiudhiane baina yetu, tutembelee ndugu, tuwakumbuke marehemu wetu. Walillahi alhamdu, jambo la Eid litapita likiwa zuri kabisa. Sambamba na hilo, nasi inshallah tutachinja katika viwanja vya Tanga, tutafanya chinjo ili watu wapate kufurahia nyama hiyo. Inshallah kheri, wasiojiweza wale, wanaojiweza wale, na sisi wenyewe pia tule na tufurahi, kwa sababu wengine wamefunga masiku 10 yote haya, wengine walikuwa na saumu ya Arafa. Kwa hiyo alimradi mbele yetu tumepewa ruhusa sisi ya kufurahi, basi tufurahini kwa kutembeleana, kwa kukaa pamoja, na kipindi hiki tupunguze ubakhili, tununue nguo, tupendeze, tuiadhimishe Eidul Udhiya au Eidul Hajj, tuitukuze Eid Nahari hii, kwa sababu waman yuadhim hurumati llah, anayetukuza vitakatifu vya Allah, sha'air Allah, alama za Allah, ni jambo la kheri sana na ndio cha Mungu wa moyo kabisa. Kwa hiyo nasaha yangu ya leo kwamba insha Allah sisi bado nazidi kusisitiza kisisi Idi tutaichezea safari hii au tutaishangilia tukiwa Tanga, lakini siku hiyo watu wengine watuona tuko mbali hawatufikii. Ni vizuri tukaupendelea mji wa Tanga kwa sababu ndo tulipozaliwa, na hasa nitaenda kijijini kwetu. Kwa hiyo wale ambao wana wasiwasi, maradhi na shida waje, tutaonana katika mji huo insha Allah kheri. Asanteni na kushukuruni sana insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Hivi sasa ni wakati wa muadhini unakaribia, na wengi tuko ndani ya saumu, na moja kati ya dua za wafungaji Mwenyezi Mungu anazikubali. Nyanyua mikono yako pamoja na mimi inshallah, tia nia zako dakika moja nikiwa na summarize, alafu tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah khair. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamul mursalin. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir.